Sikukuu na nyinyi, ambapo siku ya leo tunaanzia pale Royal Village katika VVIP, alafu kesho tuko Jamhuri pale. Tunaimba mpaka asubuhi. Lakini niwaambie kitu Dodoma. Kikubwa tumekuja kuwasha rasmi redio yetu 104.1 Wasafi FM. Wasafi FM. Sasa hivi tunazima zote, tunawasha moja. Tunawasha Wasafi? Tunawasha Wasafi 104.1. Na TV tunazima wote, tunaangalia TV moja tu. Wasafi TV. Wasafi TV. Asante sana. Sasa ngoja DJ, ngoja DJ. Sasa unatakiwa ni watu wangapi? Watu wangapi nasema? Eh? Kwa nini mimi sianze na mkuu hapa? Mimi naanza na kiongozi hapa. Kwa hii ya kwanza nimpe kiongozi huyu bwana hapa. Bwana, hii ya kwako. Ashampa tayari. Hii hapa ya kwako hii. Waonyeshe hivi. Wageuze hivi waione. Lakini kwa upendeleo naomba nimuongeze ya pili bana. Au unasemaje? Nimuongeze ya pili bana. Bana, hii zote kama ndaruhusiwa lakini. Alafu sasa huku tena ruhusiwa.
Unaruhusiwa kuwapa, ni mashabiki ambao walikuwa wanakusubiri kwa muda mrefu sana.
Kwa kweli niwaambie kitu kimoja Dodoma. Nyinyi wote ni familia yangu hapa. Na wakinipa mimi jukumu la kuchagua ni kunitia ubaya na wanafamilia wangu. Onesmo ananisaidia kuchagua bwana.
Mziki bwana. Oya mziki Mondi. Adija. Unatubagua, imba wimbo tu. Adija. Na kofia basi. Adija. Unatubagua. Simba unatubagua. Mziki. Weka mziki na Mondi, weka mziki na Mondi. Ushatubagua hapo tayari.
Mama shikamoo. Unaitwa nani mama? Basi matikiti haya nakukabidhi wewe mamangu, yametoka kipindi cha Mashamsham kiongozwa na dadangu Dida, kaka Idris Kitaa, Juma Lokole. Basi sikukuu yetu ije kwako. Asante sana.
Mondi umetubagua.
Jamani, tupate mwanaume mmoja kwa sababu wanaume pia tuna mademu zetu nyumbani. Si ndio? Sasa chagueni wenyewe ni mpe nani? Bado sichague mmoja. Tupate upande mwingine pia, mbona upande huo wote? Unasema mwenyekiti? Ndio tunachofanya, tunachukua, tunaweka. Nimeambiwa nimepata bahati ya kumpa na mtu mwingine tena. Kaka yetu upande wa katikati hapa. Nifunge. Naomba nisaidie kumtafutia mtu hapa. Katikati. Mamangu karibu sana. Shikamoo. Hali vipi? Salama kabisa, sijui wewe. Mamangu, maanti Mashamsham ya 104.1 Wasafi FM nimekukabidhi wewe, na tunashukuru sana kwa kuendelea kusikiliza Wasafi FM. Endelea kusikiliza kwa sababu ni redio yako, ni redio yetu sisi wote. Hii ni yetu sote. Asante sana, sikukuu njema.
Mwanangu anapenda sana. Anapenda sana. Amefunga siku ya
Asante sana, nashukuru sana. Asante mama. Bado nipate na kijana mdogo mwingine. Yuko nyuma huko. Mtoto mdogo hapo. Njoo. Mambo vipi? Hujambo? Mambo, unaitwa nani? Unaitwa Dedi? Wewe unaitwa Fredi. Fredi, nataka nikupe zawadi umpelekee mama nyumbani. Unakaa sehemu gani?
Eh?
Unakaa sehemu gani?
Majengo.
Unakaa Majengo? Majengo sokoni?
Eh?
Unamjua Moni Centrozone?
Eh?
Sasa mimi nitakupa kapu, lakini nitakupa pia na soda kutoka Pepsi. Si ndio? Shika hii ya kwanza kwako. Au vipi? Alafu hapo mpe nyingine tena. Na Pepsi pia kwako. Na hii Mirinda kwako. Na hii kapu mpelekee mama nyumbani. Akikuuliza umepata wapi, mwambie umepata Wasafi FM, sawa? Mwambie nimepewa na Mshami Wasafi FM.
Baba Tifa.
Unajua tuna watu wengi natamani wapo watu wote. Zingine naomba nizirushe soda. Watu wa kule juu wapate pia. Nisaidie kidogo. Naomba mwenye hijabu ile wote mwenye hijabu. Okay. Nimemwita dada hapa nije kumpa kapu la maanjumati kutoka Mashamsham kwa sababu moja. Ukiacha kwamba yeye anawakilisha wanamama, lakini nimependa namna alivyovaa, amejistiri. Sasa ili ikaoneshe pia dada zetu, shangazi zetu nyumbani kwamba haina haja ya kuvaa nguo ya hovyo ili uonekane. Unaweza ukavaa kwa heshima kama hivi na ukaonekana. Ndio maana ikaonekana. Mpigeni makofi jamani. Yes, naomba nimkabidhi hapa. Asante na karibu sana. Natakiwa niwagawe watu wengine pia mifuko. Karibuni mtembee.